Leo tumeona tuwahabarishe, tuwaonyeshe juhudi kubwa za kutekeleza zinazoendelea kufanyika. Serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inavyoendelea kufanya kazi. Tunasukumwa, tunakumbushwa na serikali na sisi tunatimiza wajibu wetu. Hapa mnaona jinsi kama tulivyoeleza siku za karibuni ambavyo maendeleo makubwa yanaendelea kupatikana katika ujenzi wa bandari ya Dar es Salaam, kuifanya ya kisasa, tunaita modernization. Tuanze na lile gati ambalo ni jipya, gati litakaloleta mabadiliko makubwa ambayo hayajaweza kutokea. Hili ni gati linaitwa roll in roll out au RoRo. Wakati mwingine tunaita gati namba 0 kwa sababu ndio litakuwa limeanza. Gati hili sasa limefikia asilimia 65 ya utekelezaji. Pamoja, siku za nyuma tumetoa taarifa ya changamoto tulizokutana nazo za udongo ambao ulikuwa ni mbaya kuliko ulivyotarajiwa. Sasa asilimia 65 zinaonekana tukiwa tayari tumepiga nguzo ambazo zitakuwa zinabeba zile miundombinu ambayo itakuwa inabeba magari yanapotoka kwenye meli. Gati hili ni gati kubwa na la kisasa ambalo litaweza kubeba meli ndefu kabisa inayozidi mita 220 na inaweza ikashusha magari hata 3,000 kwa pamoja. Lakini itahusisha pia ujenzi wa yadi ambayo itakuwa inapokea magari. Sasa hivi uwezo wetu ni kupokea magari hadi 2500, lakini sasa tunaweza kupokea magari 10,000 kwa wakati mmoja. Hii ina maana magari ambayo tumewahi kuyapokea miaka yote ya nyuma tangu kuanza kwa TPA yataweza kupitwa zaidi ya mara mbili, ili kwa mwaka tuweze kwenda kwenye zaidi ya magari 250,000 ukilinganisha na magari 190,000 tuliyowahi kuyapokea katika mwaka 2013-14. Na ni kutokana na hivyo sasa hivi magari yameanza kuja kwa wingi. Iko siku tulipokea meli 6 za magari kwa siku moja katika kipindi hiki, ukilinganisha na meli 2 hadi 3 tulizowahi kupokea huko nyuma. Kwa hiyo mnasikia kazi ikiendelea, nyundo pale mashine inapiga kutwanga nyundo. Zile ni nguzo ambazo zina urefu wa mita kati ya 70 na 90 ambazo zinashushwa chini ili bandari hii iweze kukaa zaidi ya miaka 100 ikiwa na uwezo wa kubeba magari hayo niliyoyasema kwa siku. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Kwa hiyo RoRo, gati la RoRo au gati namba 0 tutaweza kulipokea mara ifikapo mwezi wa 6 mwakani. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza tukapokea meli ya magari ambayo ni kubwa kubwa, na hizi meli kwa maana nyingine zitaweza zikaweza kukaa muda mfupi, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kushusha meli moja yenye magari hadi 3,000 hadi 5,000 ndani ya siku moja na kuondoka. Haya ni mafanikio makubwa. Changamoto ya kuwa na meli zinazokaa muda mrefu haiwezi kuwepo. Najua tumekuwa na meli zinakaa kutokana na kushindana, meli nyingi ambazo zimeongezeka kuliko uwezo. Kipindi hiki cha mwezi wa 11, mwezi wa 12 ni kawaida kupokea meli nyingi sana, pamoja kwamba baadhi ya meli zinakaa kule zikiwa zinashughulikia mambo ya documentation, mambo ya kuingiza taarifa, takwimu za shehena kule TANSIS ya TRA, lakini ziko meli chache ambazo zinahitaji gati refu kuanzia mita 10, na tumekuwa tukitumia gati namba 7 na wakati mwingine gati namba 6, ukiacha zile gati namba 4 ambazo zinatumiwa kwa wenzetu tuliowapangisha wa TICS. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa na wastani wa magati 5 ambayo ni ya kupokea. Gati hili sasa limetuongezea uwezo, mtaliona. Hili gati limekamilika, linaanza kufanya kazi mwezi huu, na kwa sababu hiyo tunamkabidhi mkandarasi gati namba 2 alifanyie kazi. Gati namba 2 atafanyia kazi na tunataraji itakafika mwezi wa pili hadi wa tatu na lenyewe atatukabidhi. Kwa hiyo tutakuwa na gati namba 1 ambalo tayari tunafanya kazi, tutakuwa na gati namba 2 ambayo itaweza kutumika kuanzia mwezi wa tatu, na tutakuwa na gati namba 0 au gati ya magari, gati ya RoRo mwezi wa 6. Ni katika kipindi hicho sasa itabidi uchimbaji nao ukamilike, kwa sababu mlango wa kuingia kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa sasa una mita 10 hadi 10.5. Kwa gati hizi ambazo zote sasa zitakuwa na mita 15, tunatakiwa kuchimba kule kuwa na mita 16. Kwa sasa hivi usanifu unakamilika na tunakamilisha mapitio ya utafiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira, ile environmental requirement wanaita EIA, Environmental impact assessment, lakini na social impact assessment ambazo zilikuwa zikiendelea zinakamilika. Mara hizi tutakapozikamilisha kuanzia mwezi wa sita, uchimbaji sasa wa rango utakuwa unaingia.